بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. Leo tunaanza mlango wa 68 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، باب الورع وترك الشبهات. Mlango unaozungumzia alwara na kuacha mambo ya shubha. Alwara maana yake ni tarku ma la ba'sa bihi hadharan mimma bihi ba's, ni kuacha jambo ambalo halina ubaya kwa kutahadhari lisije likakuingiza kwenye ubaya. Hii inaitwa alwara, na huenda ikawa ni daraja ya juu ya uchamungu kidogo. Alwara tarku mimma la ba'sa bihi hadhara mimma bihi ba's, ni kuacha lisilo na ubaya kwa kuchelea kufanya lenye ubaya kwa kupitia hilo. Kwa hiyo mlango unazungumzia alwara, tunaweza tukafasiri uchamungu, lakini ni zaidi ya uchamungu. Wa tarki ashubuhat, na kuacha mambo yenye utata. Ashubuhat hiya al-umur allati lam tattadihu au lam yattadihu wajhu hillihi wala hurmatihi. Shubuhat ni yale mambo ambayo haijabainika uhalali wake na uharamu wake, hatujajua je ni halali au je ni haramu. Kwa hiyo hayo ni vyema zaidi tukayaacha, ndiyo salama kuyaacha. Qala Allahu ta'ala watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Wa qala ta'ala inna rabbaka labil mirsad. Hizi ni aya mbili ambazo Sheikh amezitanguliza fi awali hadha albab. Aya ya kwanza fi surati An-Nur, maneno ya Allah azza wa jalla, idh talaqawnahu bialsinatikum وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Kwa hiyo ametaja kipande cha mwisho cha aya watahsabunahu hayyinan wa huwa عند الله عظيم. طبعا الآية نزلت في قصة عائشة رضي الله تعالى عنها عندما رماها أهل الإفك. Aya hii imeteremka katika mtiririko wa aya zilizokuja kumtakasa Bi Aisha radhiallahu anha pale alipotuhumiwa kuwa ameivunja heshima ya kitanda cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah akateremsha aya kadhaa katika kuelezea kwamba Bi Aisha hahusiki na hili wala si mtuhumiwa katika hili. Idh talaqawnahu bialsinatikum wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm, pale mlipokuwa mnapokezana hizo habari na mnazisema kwa vinywa vyenu ili hali hamzitambui ukweli wake na hazikuwa na ukweli. Watahsabunahu hayyina, yani tadhunnunahu annahu sahlun la ithma fih, wakati mnasimuliana hizo habari mlikuwa mnaona ni jambo jepesi wala halina madhambi. Wa huwa inda Allahi adhim, ili hali mbele ya Allah azza wa jalla ni jambo kubwa. Maanahu ilikuwa inatakiwa zaidi mliache hili jambo kwa sababu halijawabainikia je la halali, yani lipo au halipo. Alwara khairi hasa ilikuwa ni kuliacha kwa sababu ya utata wake. Maana mkimwangalia Bi Aisha hakika ni mwanamke mwema na anachosingiziwa nacho si kitu chema. Kwa hiyo ilikuwa vyema zaidi kuachana na hizo habari, msizieneze. Wakati mnazieneza mlikuwa mnaona ni za kawaida mno. Wa huwa inda Allahi adhim, ili hali ubaya wake mbele ya Allah azza wa jalla ni mkubwa. Hii ni tahadhari kwamba katika vitu vya kuchungwa kwenye mlango wa alwara ni pamoja na mazungumzo au maneno tunayoyatamka. Huenda ukasema jambo likawa ni sababu ya kukuingiza kwenye ghadhabu za Allah azza wa jalla, ukajikuta umeangukia motoni. Inna rajula La yatakallamu bilkalima min sakhati llah la yulqi laha balan yahwi biha fi an-nar bu'da ma baina al-mashriqi wal-maghrib, bu'da ma baina al-mashriqi wal-maghrib. Huenda mtu akazungumza neno ambalo linamkasirisha Allah, la yulqi laha balan, yeye wala halijali wakati analisema hilo neno, yahwi biha fi nar, linakwenda kumtumbukiza na kumwangusha kwenye shimo la moto, bu'da ma baina al-mashriqi wal-maghrib, kwa umbali atakaoteremka chini kama umbali baina ya magharibi na mashariki au mashariki na magharibi. Kwa hiyo aya inatuhimiza tuwe na tahadhari. Waqala ta'ala inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko kwenye mavizio. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko katika kuyachunga matendo ya waja, kama alivyosema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Yani maana yake inna rabbaka labil mirsad, yani yarsudu khalqahu, anawachunga waja wake, fima ya'malun, katika yale wanayoyafanya, wayujazi kullan bisaihi, na kila mmoja atalipwa kwa mienendo yake na matendo yake. Kwa hiyo ndio almirsad. Almirsad ni kule kuchunga kinachofanywa kwa karibu zaidi. Inna rabbaka labil mirsad. Kwa hiyo ikiwa hivyo ndivyo, mtu anatakiwa kuwa wari'an, awe na tahadhari katika mambo ya shari, lakini kadhalika ayaache yale yenye shubha, kwa sababu Allah analiona kila lake analolifanya. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yara wa yasma'u wa yubsiru ma taqulu wa taf'alu wa tahjisu bihi al-ibad. Allah anaona, anasikia unachokifanya na unachokisema na unacho wanongoneza waja. Inna rabbaka labil mirsad. Kwa hiyo aya mbili hizi zinatuhimiza katika mlango wa alwara, kwa maana hiyo hiyo kuacha yale yasiyo na shaka kwa kuchelea kuingia kwenye yale yaliyo mabaya, kadhalika kuacha yale mambo ambayo yana utata, hayajulikani uhalali wake na uharamu wake. Taban hadithi zinazokuja zinabainisha zaidi suala hili. وفي الباب أحاديث. قال عن النعمان ابن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. متفق عليه. ورواياه من طرق بألفاظ متقاربة. حديث amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, na wamezipokea vile vile kwa alfadhi tofauti tofauti zinazokaribiana na lafdhi hii. Hadithi hii ni hadithi adhim kama ambavyo wanaizungumzia wanachuoni. Anasimulia Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, anasema nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hakika halali iko wazi inajulikana, hadha halal, wa innal harama bayyinun, na hakika haramu pia iko wazi, hadha halalun wa hadha haram, wa bainahuma umurun au wa bainahuma mushtabihat, lakini baina ya halali na haramu kuna mambo tata hayajulikani yako upande wa halali au upande wa haramu. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawayatambui haya mambo, hawajui hukumu za hayo mambo hayo ambayo yanaitwa mushtabihat. Maanahu wapo wachache wanaojua, lakini wengi hawajui. Faman ittaqa shubhat istabra lidinihi wa irdhihi, yoyote ambaye atajikinga na hayo mambo yenye utata atakuwa ameitakasa dini yake na heshima yake. Yule ambaye ataepuka mambo ya shubha, Atakuwa ameitakasa dini yake na heshima yake, hatawapa watu fursa ya kumsema vibaya katika heshima yake, hatawapa watu fursa ya kumsema vibaya katika dini yake. Yani hadha alkalam fihi ishara, haya maneno kuna ishara kwamba inampasa mtu achunge sana mambo ambayo yatamweka upande salama katika dini yake, yatamweka upande salama katika heshima yake. Waman waqa fi shubahat, na yule ambaye ataingia hayo mambo yenye shubha, waqa fi alharam, ameingia kwenye haram. Kwa nini? Kwa sababu ukicheza karibu na moto unakaribia kuingia kwenye moto. Karai yar'a haula alhima, kana mchungaji anaichunga kwenye himaya ya watu, yani karibu na hiyo himaya ya watu. Yushiku an yarta'a fihi, huyu amekaribia mno kuwachunga na kuwalisha wanyama wake kwenye hiyo ardhi ya himaya, yani ardhi inayomilikiwa labda na kiongozi na serikali na sultan, ni himaya ya huyo kiongozi, ambapo imepigwa marufuku watu kwenda kulisha wanyama wao huko. Sasa mchungaji anawapeleka kwenye malisho wanyama wake karibu na hiyo ardhi. Huyu ni sahali sana hao wanyama kumkimbia au kumzidi wakaingia kwenye hiyo ardhi ya himaya, na hapo atakuwa amejiweka katika hatari. Karai yar'a hawla alhima yushiku an yarta fihi, ni sawa na mchungaji achungaye wanyama wake karibu na ardhi ya himaya, anakaribia mno huyu wanyama wake kuwalisha kwenye ardhi hiyo. Kwa hiyo yule ambaye anayafanya mambo ya shubha yuko karibu mno kuingia kwenye haram, bali ataingia kwenye haram. Ala, tambueni, wa inna likulli malikin hima, kwamba kila mfalme ana himaya yake. Ala wa inna hima Allahi maharimu, himaya ya Allah ni mambo yaliyoyaharamisha, yani hataki watu wakanyage waingie kwenye hiyo himaya, marufuku. Mambo ya haram ndiyo himaya ya Allah azza wa jalla. Ala wa inna fil jasadi mudgha, tambueni pia katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikitengemaa mwili wote unatengemaa. Yani idha salaha aljasadu au idha salaha alqalbu bil iman salaha aljasadu bil amal. Moyo unapokuwa sawa kwa imani sahihi, mwili nao unakuwa sawa kwa kutenda matendo mema. Idha salahat salaha aljasadu kullu, mwili au moyo unapotengemaa, unapokuwa mwema, basi mwili mzima unatengemaa, kama alivyosema msemaji katika washairi, wa idha halat alinayatu qalban nashatat lilibadati al'a'dha'u, wa idha halat alinayatu qalban nashatat lilibadati al'a'dha'u. Na moyo unapoingia himaya ya tauhidi, moyo unapokuwa mwema ukawa na uchamungu, basi viungo vinapata nashat na uchangamfu katika kufanya ibada. Idha salahat salaha aljasadu kullu, wa idha fasadat, lakini hicho kipande cha nyama kinapoharibika, fasada aljasadu kulluhu, mwili mzima huharibika. Ala, tambueni, wa hiya alqalbu, hicho kipande cha nyama ni moyo. Yani hata Bwana Mtume anashabihisha moyo kama vile mfalme na viungo ndio raia. Kwa hiyo mfalme anapokuwa mwema, raia pia wanakuwa wema, na mfalme anapokuwa muovu, na raia pia wanakuwa waovu. Hadithi inatuhimiza kuyaepuka mambo yenye shubha, na hiyo ndio alwara yenyewe, tarku mimma la ba'sa bihi hadhara mimma bihi ba's, kuacha kile ambacho hakina ubaya dhahiri yake, lakini unaona kitakupelekea kwenye ubaya. Qala an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wajada tamratan fi at-tariqi faqala laula anni akhafu an takuna min as-sadaqa la akaltuha, muttafaqun alayh. Hadithi inasimuliwa na Anas ibn Malik, radhi za Allah zimfikie, anaeleza kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliokota tende njiani au alikuta tende njiani, faqala, akasema, laula anni akhafu an takuna min as-sadaqa, kama mimi sikuhofia tende hii huenda ikawa imeanguka kwenye tende za sadaka, la akaltuha, ningeila.
Ningeila. Taban Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni haramu kwake kula sadaka. Anachoweza kula katika vya kupewa ni zawadi, lakini sadaka yani kanat alayhi haraman, kwake ilikuwa ni haram. Hadithi hii inatufunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza, alwara. Wara aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hajajua hii tende ni ya sadaka au ni ya zawadi. Kwa hiyo madamu tu hajajua na kuna namna ikiwa hiyo tende ni ya namna hiyo kwake inakuwa ni haramu. Kwa hiyo ni mbabil wara, akaacha kutumia hiyo tende. Idhan katika faida za hadithi hii, yambaghi lilinsani idha shakka fi ibahati shay alla yaf'alahu ma lam yufdi ila tanattu'. Mtu anapokuwa na mashaka juu ya kitu ni vyema zaidi asikifanye madamu tu hakipelekei kwenye ile tashaddudi iliyopitiliza. Kadhalika miongoni mwa faida, ash-shay'u tafihu yajuzu iltiqatuhu min ghairi ta'rif, kitu ambacho ni duni hakina thamani hivyo inafaa kukiokota bila hata ya kukitangaza, sababu kuna hukumu zinaitwa hukumu ya vitu vya kuokota. Kinapokuwa cha thamani kina utaratibu wake, usiokote tu ukatia mfukoni, hapana. Kinatakiwa kitangazwe, atafutwe mwenyewe kwa muda. Lakini kitu ambacho ni cha kawaida, hata aliyepoteza hakimshughulishi, hiki ukiokota kama chakula kula, kama cha kutumia tumia. Yani mfano umeokota shilingi 500, pita zako barabarani huko umeokota 500, hivi alioangusha hiyo 500 atakosa usingizi katika hali ya kawaida, kwamba hajalala kaangusha 500 yake. Inawezekana alishasahau kama kaiangusha katika hali ya kawaida. Inawezekana kwenye mazingira ya chuo kidogo shilingi 500 ikawa na thamani ya shilingi 500,000. Mara nyingine inawezekana ndio bajeti ya mwezi, kila siku unatoa 100 100 unapata andazi. Sasa unapoidondosha kidogo inashughulisha. Lakini katika hali ya kawaida shilingi 500 mathalan, yani ni kitu ambacho hakishughulishi. Kwa hiyo unapookota kitu ambacho thamani yake ni duni kiasi ya kwamba aliyepoteza hakimshughulishi, inafaa ukichukue ukitumie hata bila ya kutangaza. Na mfano ni mzuri huu wa tende. Mwenye gunia la tende akiangusha tende moja, hakika hiyo tende haizimi, haiwashi. Ukiokota safisha tu alafu kula. Labda kama mwenyewe yuko hapo, unajua yule ndio mwenye tende, unaweza ukampa. Lakini kama ni wa kutafuta, hakuna haja ya kutafuta. Inasimuliwa kwamba Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu siku moja alimuona mtu ameokota zabibu moja, akawa anatangaza, jamani, alopoteza zabibu yake, zabibu alopoteza zabibu yake. Umar akamtia viboko yule bwana, akamwambia inna minal wara'i ma yamqutu Allahu alayhi, kuna ucha Mungu mwingine Allah haupendi. Ndio ucha Mungu gani? Yani zabibu moja ndio tushughulishe alopoteza zabibu. Huu ni ucha Mungu wa kujifanya. Laisa hadha min alwara'i fi shay. الحديث الذي بعده قال عن النواس ابن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال البر حسن الخلق والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. قوله حاك بالحاء المهملة والكاف أي تردد فيه. حديث أميبوكيا الإمام مسلم في صحيحه من حديث نواس ابن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال متوني أمسيما البر ويما، البر ويما، na wema ni neno linalokusanya kila aina ya khairi. Albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema. Yani kama vile anamaanisha wema wote umejificha kwenye tabia njema. Na inapozungumziwa tabia njema vinaingia vitu vingi: talaqatul wajhi, kaful adha, badhlun nada, arifqu waladlu, alinsaf, alihsan. Haya yote yanaingia kwenye tabia njema, eh? Kuwa na bashasha, kutokuwa kera watu, kujitolea, kuwa mpole, mstarabu, mwadilifu, mwema. Kullu hadha husnul khuluq. Albirru husnul khuluq, wema sehemu kubwa unabebwa na maadili mema. Inawezekana ukawa mcha Mungu lakini huna maadili mema, bado hujawa mwema. Wal ithmu, Na uovu au ubaya. Ma haka fi nafsika, ni kile kitu ambacho kina mashaka kwenye nafsi yako, yani ma taraddada fihi, unataraddad, hiki itakuwa sawa kweli, hiki sawa kweli. Ukishaona nafsi yako inakukatalia, kama wewe ni mja mwema, ukiona nafsi yako inakukatalia, una mashaka juu ya hicho kitu, basi huo utakuwa ni uovu. Wal ithmu ma haka fi nafsika, na uovu ni lile jambo ambalo linakuletea wahka katika nafsi yako, linakukosesha amani. Wakarihta an yattali alayhi nnas, lakini pia ukachukia watu kuliona kwako hilo jambo. Yani ukishaona unafanya kitu alafu hupendi watu waone, sio kwa wema wake bali kwa ubaya wake, hiyo tayari ni dhambi. Na aslan wale wenye imani wanapotaka kufanya yao mabaya wanafanya wakiwa wamejificha na macho ya watu. Hiyo ni ishara ya imani, lakini hiyo ni ishara kwamba hicho wanachokifanya pia sio sahihi. Mara nyingi tunapofanya kheri hatuogopi, hata kama ni kheri ya siri. Unataka uifiche kheri yako, siri baina yako na Mola wako, lakini hata watu wakiiona hakuna wasiwasi, japo sio lengo lako, lakini ikitokea watu wameiona, laisa fihi mushkila. Ila uovu unapofanya kwa kujificha, hupendi watu waone. Kwa hiyo hata watu wakiona, hiyo inakupa dhiki zaidi. Ikiwa unahisi hivyo katika jambo, basi tambua kwamba jambo hilo ni jambo ambalo halina khairi ndani yake. قال وعن وابصة ابن معبد رضي الله عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال جئت تسألني عن البر؟ قلت نعم. قال استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر، وإن افتاك الناس أفتوك. حديث حسن رواه أحمد والدارمي في مسنديهما وصححه الألباني في صحيح الجامع. Hadithi amepokea Imamu Ahmad na Ad-Darimi katika musnadi zao, inasimuliwa na Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu anhu, anasema ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimwendea mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, akanambia aliponiona, jita tasalu anil birr, ewe Wabisa, umekuja unataka kuulizia kuhusiana na wema kuwa ni jambo gani? Qultu na'am. Wabisa akasema ndiyo ya Rasulullah. Qala istafti qalbak, bwana mtume akamwambia uulize moyo wako. Istafti qalbak, uulize moyo wako. Albirru, kwa sababu wema, matma'annat ilayhi an-nafsu watma'anna ilayhi alqalb, ni kile kitu ambacho ukifanya nafsi yako ina utulivu, moyo wako umetuaa. Walithmu, lakini uovu, ma haka fi nafs, ni kile kitu kinacholeta wahka katika nafsi, wataraddada fi sadr, kikawa na utata katika moyo. Wa inaftaka an-nasu wa aftauka, hata kama watu watakufutu tena wakufutu tena. Kuna jambo lina utata, unamuuliza mtu anakuambia hiyo jaiz, lakini kila ukitulia kwa hiyo alif ba ulionayo bado unapata mashaka, hii kweli itakuwa inafaa? Sio kwamba huyu shekhe kanjibu tu antoe kwenye kivuli. Ikiwa bado una taraddudi hiyo na una asli ya iman, basi hilo jambo ni vyema zaidi kuliacha. Ma lam yablugh bika ila tanattu, madamu tu halija kufikisha kwenye tanattu, yani mujawazatul hadd. Kwa sababu kuna watu wamepitiliza hata mambo ya halali kwao ni haramu, na kile wanalomgusia haram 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 haram. Ya hii ni ghuluu fi din, inaitwa tanattu, tashaddud, jambo ambalo nafsi yako inataraddad hata ukipewa fatwa kwenye hilo liache, madamu tu haitakufikisha kwenye tanattu. Halakal mutanatti'un ay almutashaddiduna fi dinillah, kwa sababu wale wenye tashaddud katika dini ya Allah hao wameangamia. Wa inaftaka an-nasu aftauka, hata kama watu watakufutu juu ya kufaa kwa hilo jambo, madamu kuna taraddud katika nafsi yako, au la kwako kuliacha. Hadha alhadith min jawami' kalimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii na iliyotangulia ni katika jawami'ul kalim, yale maneno mafupi ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini yenye maana pana, kwa sababu ametumia neno albir na neno alithm. Kwa hiyo albirru kalimatun jami'a li khisalil khairi, albirru ni neno ambalo linakusanya kila khairi, kama ambavyo alithm kalimatun jami'atun li jami'i af'ali shar, Ni neno ambalo linakusanya shari zote. Tumalizie na hadithi moja, zitasalia baada dhalika hadithi nne takriban. Qala wa an Abi Sirwa'a au Sarwa'a bikasri sin almuhmala wa fathiha عقبة ابن الحارث رضي الله عنه أنه تزوج ابنة لأبي إيهاب ابن عزيز، فأتته امرأة فقالت إني قد أرضعت عقبة والتي قد تزوج بها، فقال لها عقبة ما أعلم أنك أرضعتني ولا أخبرتني، فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة فسأله، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كيف وقد قيل، ففارقها عقبة ونكحت زوجا غيره. رواه البخاري. إيهاب بكسر الهمزة وعزيز بفتح العين وبزاي مكررة. Hapa anaeleza jinsi tu maneno yanavyotamkwa. Ihab hamza yake ni kasra kama tulivyotamka, wa Aziz aini yake hiyo a ina fatha, wa bizai mukarrara na kuna zai mbili kama anatakna Aziz. Anasimulia Abu Sirwa'a au Abu Sarwa'a kwenye hadithi hii iliyopokewa na Imam al-Bukhari, ambapo jina lake ni Uqba ibn al-Harith. Huyo Abu Sirwa'a jina lake ni Uqba ibn al-Harith radiyallahu anhu annahu tazawwaja ibnatan li Abi Ihab ibn Aziz. Sema aliwahi kumuoa binti wa Abu Ihab mwana wa Aziz, alimuoa huyo binti. Faatathu imra'atun faqalat, akaja akamjia mwanamke mmoja akasema, inni qad arda'tu Uqba wallati qad tazawwaja biha, mimi nimemnyonyesha Uqba na mkewe pia. Huyu msichana aliyemuoa nimemnyonyesha. Yani maana yake Uqba aliyemuoa huyo binti na huyo binti wamenyonyeshwa na mtu huyu mmoja. Maana yake hawa wanakuwa ni ndugu wa kunyonya, hawaoani, kwa sababu kile kinachoharamishwa kwa nasaba kinaharamishwa pia kwa kunyonya. Kuna ndugu wa nasaba na kuna ndugu wa kunyonya, eh? Inawezekana wewe mama yako ni huyu na huyu mama yake ni huyu, lakini nyote wawili mlinyonyeshwa na mwanamke mmoja. Huyo mwanamke anakuwa mama yenu wa kunyonya na nyinyi wawili mnakuwa ndugu wa kunyonya. Kama ambavyo ni haramu kumuoa dada yako wa nasaba wa kuzaliwa, ni haramu kadhalika kumuoa dada yako mliyenyonya pamoja. Kwa hiyo kuna mama akaja akasema, Uqba, huyu mwanamke uliyemuoa nimemnyonyesha, wewe pia nimekunyonyesha, kwa hiyo nyinyi ni ndugu, hamfai kuoana. Faqala laha Uqba, Uqba akamwambia, ma a'lamu annaki ardha'tini wala akhbartini, mimi sijui kwamba wewe uliwahi kuninyonyesha wala hujawahi kuniambia. Yani unasubiri mpaka nimeoa, unataka uvunje tu hii ndoa. Hii habari siwezi kuikubali kirahisi hivi. Tangu zamani sijui kwamba umenyonyesha wala hujawahi kuniambia, lakini madamu pamesemwa likampa utata hili. Farakiba ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bil Madina, akafunga safari akaelekea kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamuuliza kwamba ya Rasulullah, nimeoa lakini amekuja mama akasema akaninyonyesha mimi, kamnyonyesha na huyo mwenza wangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema, kaifa waqad qila, itakuwaje sasa uendelee kuishi na huyo mwanamke wakati pameshasemwa kwamba huyu ni dadio? Ni maana mwache. Huo ndio wara. Wewe si unapinga kwamba ukumbuki hujawahi kuambiwa, lakini umeshaambiwa na lisemwalo lipo. Kwa hiyo ukitaka kusimama upande salama, muache. Maana ukimwacha hata kama si dadio hakuna shida, lakini ukiendelea kubaki naye kama ni dada yako, unaendelea kufanya jambo lisilokuwa la sawa. Qala fafaraqaha Uqbatu wa nakahat zawjan ghaira. Uqba akamtaliki huyo mwanamke na mwanamke akaolewa na mwanamme mwingine. Kikubwa kilichopo kwenye hii hadithi, alhathu ala tarki shubahi wal akhdhu bil ahwat fi al umur. Hadithi inatuhimiza kuacha mambo ya utata na kusimama upande salama zaidi Katika mambo ya dini na kadhalika mambo ya kijamii. Na hii ndiyo maana ya alwara. Taban hakuwa na namna ya kuthibitisha bwana Uqba ibn al-Harith zaidi tu ya kuridhika na yale maneno yaliyosemwa na mwanamke mmoja, lakini madamu kasema, bwana Mtume akamwambia salama zaidi alwara ni kuachana na huyu mwanamke, tafuta mwanamke ambaye hakuna utata katika hiyo ndoa utakayoifunga naye. Sawa na hiki, kuna mambo mengi leo yanatokea. Wanawake wamekuwa wanakwenda haraka sana katika ndoa zao. Mwanamke anaweza akamkimbia mwanamme, ametoka Arusha akienda zake huko Kilimanjaro, kakaa miaka miwili mitatu, anaolewa Kilimanjaro, na huku ndoa yake ya kwanza haijafa. Kwa hiyo inawezekana unataka kuoa mwanamke kama huyo, ukapata habari kwamba huyu aliwahi kuwa mke wa mtu na hajaachwa. Zikikufikia hizo habari, ni vyema zaidi uachane naye. Lakini mwenyewe nimemuuliza, anasema hapana, hajawahi kuolewa kabisa. Lakini watu washasema, na ni ngumu watu kumsingizia, itakuwa kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni mbabil wara, madamu pameingia ka upepo ka haramu, ni vyema zaidi kama huna namna ya kuthibitisha, ni vyema zaidi katika mlango wa alwara kuachana na hilo jambo. Ndio maana hata katika masala ya fatwa wanachuoni wanahimiza mara nyingi panapokuwa na ikhtilaf, alwajib an nakhudha bil ahwat, yani salama zaidi tusimame ile sehemu salama kwa mujibu wa zile dalili, kwa sababu ukisimama sehemu salama, kama sipo ni salama, kama ndipo pia ni salama. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Leo tuishie kwenye hadithi hii ambapo ni hadithi ya 591, lakini kuanzia mwanzo wa mlango huu hii inakuwa ni hadithi ya 5. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi ya 6 sawa na 592 kuanzia mwanzo wa kitabu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.